Hi, say hi. Unakaona haka na nywele zake na kenye tunatumia mafuta hayo hayo na hizo mkajaza. Hi my darlings, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. Kama wewe ni mpya, naitwa Vivianatz, nafanya all the videos kuhusiana na hair and everything about beauty. So leo nachoenda kufanya ni nitaenda kutengeneza mafuta ya nywele. Nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza mafuta ya nywele kwa vitu ambavyo uko navyo jikoni kwako, and that's why nafanya hii video nikiwa jikoni. Na hiki ni kitu ambacho mimi nimekitumia na kimenisaidia. Kama mnakumbuka mwezi wa 10 nilikuwa last year nilikuwa nimekata nywele zangu, na saizi unaweza kuona nywele zangu zimekuwa ziko katika hali hii guys. Wewe kama mfuatiliaji wa video zangu unajua kwamba nilikata nywele guys, na now tuko hapa. So naenda kuonyesha vitu ambavyo nilikuwa ninatumia, na ninatumia pia hii kwa mtoto wangu, na yeye ana microlocks, lakini za kwake ni ndefu zaidi yangu kwa sababu ya nywele zake alianza zikiwa ndefu kidogo. So yes, kama una maswali yoyote kuhusu microlocks, please just comment hapo chini, then nitajibu kwenye video ambayo nitakuwa naongelea microlocks. So hiki kichupa, hivi vichupa unavipata Kariakoo kule sokoni, wanauza hivi sijui buku mbili sijui nini, unaweza ukatumia hiki. Mimi natumiaga kwa sababu ni rahisi kwenye kuchukua mafuta, unayanyonyea humu na unapaka kwenye ngozi ya kichwa chako. So haya mafuta nayapaka kama nilivyokuambia kwenye ngozi na kwenye nywele zangu kama kawaida. Unaona haya hapa yameisha. Hiki ni kikopo tu nimetumia. Haya yameisha, ndio yanaishia. So nikasema okay, leo natengeneza mafuta, so lete niwaonyeshe, wacha niwaonyeshe watu wangu wa nguvu jinsi ya kutengeneza mafuta. So haya unayaona, so nayatia humu. Hii kopo humu ndani sitamwaga, nitaiacha kama hivi kwa sababu kina urojo urojo ambao nauhitaji kwenye mafuta yangu yanayokuja. So kitu ambacho utahitaji mafuta ya olive oil. Kwa nini natumia mafuta ya olive oil ya kawaida ile ambayo unatumia kupikia? Ngoja nikuonyeshe hapa, ambayo fanya kazi tu vizuri. Umeone extra virgin oil, olive oil, sawa eh? Handpicked cold extra. Yeah, haya natural olive oil ya kawaida yale ya kupikia ndio ambayo utakuwa unahitaji. Kitu kingine ambacho utatakiwa kuwa nacho ni hii karafuu guys. Huku sisi tunapata za packed kama hivi zinakuwa ziko packed, lakini unaweza kwenda sokoni kwenye masoko ya vyakula na ukapata karafuu yako bila kwa kupima. Kwa nini guys, huko wenyewe mna advantage kwamba mnapata karafuu ambayo iko tena nzuri zaidi, yenye virutubisho zaidi kwa sababu iko more natural. So mimi nitatumia hii, na unahitaji kifaa cha kusagia. Mimi natumia haka guys, haka ni kama magic kwenye kusaga vitu vikavu. It's like so quick na haina switch, just like unaweka humu alafu unakuja una press, then unapata inaanza kusaga. So nitatia karafuu humu. So my loves, nimesha saga, okay? Nimesha saga and then imeshakuwa unga just the way I want it. Imeshabadilika imekuwa unga just in a second. So nimepata unga wa karafuu. Then naenda kuonyesha sasa tunachoenda kufanya next. I hope sauti itakuwa sawa. Humu pia kulikuwa kuna karafuu, the same thing nilichofanya. So hiyo hapo umeona, but sitamwaga because nataka iwe, unajua unapata the real deal, okay? So nitachukua hii nitatia humu as much as nataka. Nimeweka karafuu yangu. Hi darling, katoto kangu. Nimeweka karafuu, you come say hi. Come. Nimeweka hii karafuu humu, then nitaichanganya ili na ile ya chini hii iamke amke ijichanganye vizuri. So that's all you do my loves. Unatengeneza hi, say hi. Unakaona haka na nywele zake na kenye tunatumia mafuta hayo hayo na nywele zake zimekuwa.
Hizo microlocs zake. Tutafanya video ijayo kuongelea microlocs. Mimi na mwanangu tumeamua kuingia kwenye swala zima la microlocs and we are enjoying the journey, right baby? Yes, stress free. Okay, bye. So yeah. Okay, inanukia karafuu karafuu. So kama ambavyo unaona, siweki kwenye friji na iacha tu, lakini unaweza pia ukaweka kwenye friji, but I don't know. So then natia mafuta kiasi ninachotaka, naweza mkajaza huko kwa sababu karafuu ni nyingi, au unaweza ukatia kidogo, then utayaacha mafuta yako. Mimi nitatia kidogo kwa sababu mafuta yangu yanaishia and we need a little kidogo kwa ajili ya kupikia baadaye kabla hatujaenda dukani kununua mafuta mengine. So meanwhile, I think baadaye nitajaza mpaka humu afu nitayaacha. So naacha hii inajisoak, huu mchanganyiko na uacha humu. Kwa hiyo yatakaa yatajichanganya yenyewe, karafuu itachujia kwenye mafuta vizuri. Ikishachujia kwenye mafuta, baadaye hizi makorokoro yote machenga chenga yatakaa chini, mafuta yatajitenga juu. So nakuwa kila baada ya muda nakuwa namiminia humu, yakiisha humu namiminia humu kidogo, nakuwa napaka kwenye ngozi. Sawa, eh? Na napaka kwa muda gani? Napakaga almost sio kila siku. Nikiona ngozi yangu imekuwa kavu inahitaji, kwa mfano kama hapa sijapaka siku nyingi. Na mafuta ya olive guys, kisha nafunga, unafunga zako kikopo chako vizuri. Okay. Okay, I'm back. Kilichotokea ni kwamba imebidi nivae t-shirt. Kilichotokea ni kwamba wakati na shake na itikisa hii, nika hapa kikafunguka, ikamwagika, imenimwagikia almost everywhere. And I was like, so nitaiacha humu na mafuta yangu yamepungua kwa mengine yamemwagika, but nitaongezea baadaye, naweza nikajaza mpaka hapa and then nitakuwa naiacha itakaa hata siku. Unaweza ukaiacha just one day, siku moja, and then ukaanza kuitumia, au la ukaiacha. Mimi ya kwangu kwa mfano ninayo haya, kwa hiyo nitaiacha mpaka nitakapokuja kuihitaji. Yatakuwa tayari chenga zimekaa chini, mafuta yamejitenga juu, lakini mafuta yatakuwa yana harufu ya karafuu. Kwa hiyo ukiona mafuta yako tayari yameshaanza kunukia karafuu, jua kwamba tayari imeshajijenga, imejitengeneza vizuri. So nitaya save kwa hivyo. So then na haya mafuta yangu ambayo ndo nilishatengeneza huko na naendelea kupaka. Kwa hiyo uzuri wa haka unakuwa unakabinya huku juu, ukikaachia hivi kanatoka na mafuta. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kupaka kwenye ngozi. So haya ndio mafuta ambayo natumia kwenye ngozi na nayapenda kwa sababu hayanati. Kuna aina ya mafuta ambayo ukipaka kwenye nywele zako unasikia kabisa mnato kwenye, lakini haya kwa nini natumia mafuta ya olive? Kwa sababu yako very, yana mnato, hayanati, yako hayana, hayanati, hayagandi gandi. Yes, neno zuri kutumia ni kwamba hayagandi kwenye ngozi na hayajengi ule uchafu mweupe kwenye nywele zako. So that's why ni muhimu sana, especially kwa mtu ambaye una dread au una microlocs, kwa sababu hutaki ule uchafu ujijenge kwenye nywele zako, kwa sababu inakuwa nywele hazionekani na muonekano mzuri na zinaonekana kama ni chafu na ni ngumu sana kutoa mgando ule mweupe kwenye nywele. Sometimes naweza nikapakata mara moja mara mbili tu kwa wiki kwenye ngozi, kwa sababu nywele zangu hazihitaji mafuta muda wote, na nikiona ngozi imekauka basi napaka. So kama una maswali yoyote kuhusiana na microlocs, just comment hapo chini and then tutapeana, nitawapa maelekezo. Hizi ni microlocs guys, na ni nywele ambayo sio kwamba naenda kufumua leo wala kesho, ni nywele ambayo itakuwa kwenye kichwa changu. Nimefanya hivi for a lot of reasons, nitawaambia kwenye video ambayo tutaongelea microlocs. Nasubiri tu maswali yenu, then nitakuja kufanya sasa video ya nini, ya kuelezea kuhusu hii nywele. Wengi mmeniuliza hiyo nywele gani, hiyo nywele vipi umeweka YouTube da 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 da. Nitaelezea everything kuhusiana na hii nywele. Kwa hiyo napaka hivyo, then na massage kwenye kichwa, na massage kama hivyo. I hope microphone yangu inasikika. So na massage and then pia napaka humu sehemu za mbele, kwa sababu nataka nywele zangu za huku zisiwe zinakatika, zikue. Okay? Umeona japo napaka na huku, lakini unakuta nywele haifanyi nini, haijengi uchafu kwa sababu tumetumia mafuta ya olive ambayo hayanati. Kuna baadhi ya mafuta ambayo ukipaka kwenye ngozi yanaganda, Umeona, lakini ya olive hayagandi. Alafu pia hayaachi, hayafanyi nywele yako ikawa kavu. Mimi nikitumia mafuta ya nazi kwenye nywele yangu huwa yanafanya nywele inakuwa kavu. Okay? Then napaka na huku juu kidogo, just kidogo, just kidogo. Yeah, inaipa nywele yangu moisture. Sawa eh? Kitu kingine ambacho nafanya kwa sababu nywele yangu ni microlocs na siifanyi chochote, nikiamkaga asubuhi tu ninachofanya ni kuispray, na za kwangu bado sijaanza kuspray maji mara kwa mara. Za mtoto wangu ni kavu, so za kwake tuna spray maji mara kwa mara, maybe naruka siku moja moja au mara tatu kwa wiki na spray maji kwenye nywele. Kwa hiyo natumia spray bottle, lakini situmii maji ya kawaida mimi natumia maji ya karafuu. So natumia karafuu kama zilivyo hizi, sawa, naziloweka kwenye maji, okay? Naziweka kwenye maji naziacha siku nzima, okay? And then kesho yake nakuwa imesha, ukiona yamebadilika, maji yako yamebadilika rangi, yamekuwa na hii rangi ya dark brown hivi kama nyeusi meusi, then unajua maji yako yako tayari kutumika. So natumia kuspray kwenye ngozi yake na kwenye nywele zake, kuzipa nywele moisture na kufanya ngozi yake isiwe kavu. Mbali na hapo, napakaga pia mafuta haya, inasaidia pia kukuza nywele zako na pia kustimulate, kufungua vitundu vya ngozi ya kichwa chako ili nywele yako iweze kukua vizuri. So unaweza kuona kanywele kangu hako kana mng'aro upwe, tumepaka mafuta vizuri na sijisikii mnato. Unaweza kuona yani haya mafuta ni mepesi na ni mazuri. So tengeneza mafuta upake kwenye ngozi yako na kwenye nywele zako vizuri, utakuja kunishukuru baadaye. Asante kwa kuangalia hii video, tukutane video ijayo. Please comment down below kama una maswali kuhusiana na chochote kuhusiana na nywele, microlocs zangu hizo, nitawaambia everything kwenye video zinazokuja. So tukutane video ijayo and bye bye.